Mapema juma lililopita, gavana wa kaunti Kakamega Wycliffe Oparanya alifanya marekebisho kwenye baraza lake la mawaziri, hatua iliyokashifiwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala kwa kukosa kuwateua vijana na watu wanaoishi na ulemavu.
Mimi sijafurahishwa kabisa na hiyo reshuffle ya Governor Oparanya kwa sababu ukiangalia ile list ambayo alitoa jana, hakuna kijana hata mmoja katika hiyo list. There is no youth. Na mimi kama kiongozi ambaye ni kijana na pia kama spokesperson wa Mulembe Youth Movement, ningependa kusema kwamba governor ame let down vijana wa Kakamega County. Tunajua vijana ndio wale watu ambao wanahitaji kazi, lakini governor ukiangalia ile list yake amechukua tu wale wale watu ambao wamekuwa katika maofisi.
Semi za Malala ziliwakera wawakilishi wadi wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi kwenye bunge hilo Joel Ongoro, ambao wanasema haya ni marekebisho ya kawaida na wala gavana kufanya uteuzi mpya na nafasi za vijana na walemavu zimewakilishwa vipasavyo.
Na hakuappoint ministers wapya, yeye alifanya reshuffle. Reshuffle ni kubadilisha tu mtu kutoka kwa wizara hii kwenda kwa wizara hiyo ingine. Na ukiangalia wakati governor alikuwa na appoint cabinet yake na chief of staff, alizingatia vijana. Kuna pale Kassim Were ambaye saa hii ndio Minister for Youth, Sports and Social Services, yeye ni kijana mdogo sana. Kuna Vitalis Masahwe ambaye ni chief officer, yeye ni persons with living with disability. Kwa hivyo hiyo cabinet ilichaguliwa ikizingatia sheria, na kuna walemavu hapo, watu wanaishi na ulemavu, pia kuna vijana hapo.
Na hii ni kawaida kwa serikali yoyote, hata kwa national, hata kwa county. Hiyo ni mamlaka governor umepewa.
Kutemwa kwa naibu gavana Philip Kutima kama waziri wa kilimo kulizua tumbo joto na hisia mseto, wakilishi wadi kutoka Malava wakidai kutengwa kwenye marekebisho hayo, semi ambazo wakilishi hawa wanafutilia mbali.
Sema watu wa Kabras wamewacha nyuma na wako na deputy governor ambaye tena governor akitoka nje, deputy governor ndiye anakaa hapo kama governor, ndiye anafanya kazi kama governor. Na wanasema governor ana mangamanga. Ana mangamanga namna gani? Amewachia deputy governor nafasi, yeye ndiye kama governor. Wakati governor yuko, deputy governor kulingana na katiba ya Kenya, yeye ndiye governor. Na mimi nimekaa na deputy governor kama waziri wangu kwa muda mrefu, akiniambia hiyo kazi ni mingi, kazi ya kuangalia ministry zote, kuangalia tena hii ministry ya agriculture, hiyo kazi ni mingi. Na hiyo nadhani wameshauriana na governor wakaona hii ya ministry awache afanye tu ile ya deputy governor ya kucoordinate hizo ministry zote.
Malava imewachwa bure. Watu wa Malava wanataka wajivunie kwa sababu kwa hii miaka 10 wamekuwa na deputy governor mwenye anasukuma kasi na Governor Oparanya. Kwa hivyo kuanza kusema Malava ichapata kitu ichafanikiwa, hiyo tunataka tuambie hiyo kitu hakuna.
Ongoro na wenzake aidha wamemkashifu Malala kwa kutelekeza majukumu yake kama seneta na pia kumshutumu kwa kupinga mgao wa fedha uliowasilishwa kwenye bunge la seneti.
Ya kwamba yeye alichaguliwa kama seneta wa Kakamega, awe ni kijana awe ni mzee, jukumu lake kuu ni kuwakilisha watu wa jimbo la Kakamega, jambo ambalo amewachilia. Amekuwa sasa mwanaharakati wa vijana. Yeye hakuteuliwa kwenda kuwakilisha vijana, bali yeye alichaguliwa kama seneta wa Kakamega. Hivi juzi nilimuona akipinga kwa bunge ule mswada wa ugawanyaji wa fedha ambao ungefanya jimbo la Kakamega lipate shilingi bilioni 1 zaidi, lakini yeye alipinga, na hii ni pesa ambayo ilikuwa inakuja kusaidia wamama, wazee na vijana wa Kakamega.
Kutoka kaunti ya Kakamega nikiarifu, naitwa Jessica Joy Anyanje.